Ile ghafla kipindi kinaendelea darasani, mwamba akatoka nje. Pisi ikabidi imfuate, kamuuliza Daniel, vipi, mbona umetoka haraka sana darasani? Afu kiangalia mwalimu bado anaendelea kufundisha, shida nini? Tuelekezane. Nafika mahali Daniel anamwangalia tu binti, anashindwa kumwelekeza kipi ambacho anatakiwa kifanye. Daniel, unatakiwa usije ukaharibu maisha yako katika umri kama huu. Mwamba anabidi kumwangalia tu, anashindwa kujua kipi cha kumjibu binti. Anaangalia chini, mwisho wa siku anainua macho, anamzidi kumwangalia, anashindwa kabisa kuelewa kipi cha kufanya. Anamwambia Daniel, naomba unijibu kipi ambacho kinakusibu siku zote. Mwamba akaona sio swala, akabidi aondoke zake. Binti anamwangalia, anafika mahali anaona huyu mtu amekumbwa na nini? Naye binti akasema, akamuita Daniel, mbona vipi, mbona unaondoka mapema sana? Na mwisho wa siku naongea na wewe unashindwa kunisikiliza. Daniel anamuita tena mara ya pili, anamuita tena mara ya tatu, Daniel, Daniel anashindwa kuelewa. Mara huyo muuni anazidi kwenda mbele. Nafika mahali Daniel akabidi avute begi. Vipi, mbona unashindwa kuongea, unazidi kuondoka, mwisho wa siku unashindwa kunielekeza ukweli. Daniel, mimi ni mtoto wa kike na naweza nikakusaidia na nafasi yangu katika msaada wako. Daniel anamwangalia, anajiuliza nimjibu au nimwelekeze maisha yangu. Akasema okay, sio shida, sikia. Mimi katika haya maisha napitia maisha magumu sana. Mimi ni mtoto wa maskini na na mambo mengi sana ambayo yananisibu katika maisha yangu. Sina mama, sina baba na napitia maisha ambayo ya shule kama hivi, sina vitu vyovyote ambavyo naweza nikavipata vikaendana na maisha yangu ya shule. Mama yangu machozi yake mpaka leo bado ananifanya mimi niwe ni mtu ambaye naona kabisa siwezi kufanya chochote katika hii dunia. Napitia magumu, inafika mahali naita walimu, naita kwa walimu, mwisho wa siku naongea nao wanashindwa kunielewa. Wananiuliza mimi ni kijana wa namna gani? Nashindwa kufanya mambo yangu katika hali ile ambayo ilipasa inifanye kama mimi mwanafunzi. Lakini nafika mahali wanashindwa kuelewa, napitia katika kipindi kigumu sana. Mimi ni mtoto maskini, sina mbele wala nyuma. Nafika mahali na waangalia watu wanavyofanya mambo yao, inanipa mimi hali kila siku nakuwa ni mtu ambao kulia na kushindwa kuelewa kwamba je, umaskini niliumbiwa mimi tu? Dada nafika mahali nalalamika, naangalia moyoni kwamba kweli kuna watu wanateseka sana katika maisha. Sisi watoto matajiri tunaishi, ila kuna wenzetu wanapitia magumu sana. Daniel akiwa anazidi kuongea kwamba anapitia magumu, binti anashindwa kabisa kuvumilia, anamwambia Daniel, mimi niko nyuma yako na naweza nikakusaidia, na mwisho wa siku ukafanya vizuri kwenye maisha yako, uweze kunisaidia mimi. Nimepishana na watoto wengi sana matajiri, na mwisho wa siku wananipita tu, mimi kwao unaonekana ni mtu ambaye sina maana kabisa. Binti anafika mahali anaingiwa na huruma, anamwambia Daniel samahani, anamkumbatia. Baada hapo anamwambia mimi niko nyuma yako na nitakusaidia Daniel, usio na shida. Kutana na mimi ripota yako kila siku katika 1 na 2 katika stori za kufundisha na kukuletea habari njema siku zote katika maisha yako. Ripota yako by Piofix.